Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mchungaji Ruguri achaguliwa tena kuongoza ECD. Watu 30 wabatizwa kwa efort ya nyumba kwa nyumba kisiwani Pemba. Katika habari za kimataifa, Mchungaji Ted Wilson achaguliwa tena kuongoza konferensi kuu ya ulimwengu. Na katika habari za muziki na maburudisho, Echoes of Victory wawafikia wengi kupitia mitandao ya kijamii. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mkutano mkuu wa konferensi kuu ya ulimwengu uliofanyika kwa siku 5 umemchagua kwa mara nyingine Mchungaji Blasious Ruguri kuwa mwenyekiti wa divisheni ya Afrika Mashariki na Kati, na Mchungaji Musa Mitekaro kuwa katibu mkuu, na nafasi ya mhazini mkuu ikiendelea kuwa na Mchungaji Jerome Habimana. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza baada ya uteuzi huo, Mchungaji Ruguri amesema ajenda kuu iliyopo mbele yao kama viongozi ni kumaliza kazi ya Mungu kwa wakazi zaidi ya milioni 400 waishio ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
We know there is always a space to grow. And this is what has been happening, and this is what has brought the membership and many other things to the new levels where we are. Our agenda will remain always solid. The agenda of finishing God's work among our 400 million inhabitants in the countries of this division. And there is no problem among our people. They are ready. I can only tell our people to even be more prepared this time. What do I mean by preparing? Get our hearts more committed to really do this work. Get our resources committed to this work. And we want all our entities, whether they are unions, whether they are fields, schools, universities, everyone, to know that they have a place in this work.
Kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, mkutano huo mkuu umehudhuriwa na wajumbe mbalimbali waliosafiri kwenda nchini Marekani wakiongozwa na maofisa watatu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, na huku wajumbe wengine wakihudhuria mkutano kwa njia ya mtandao, ambao kwa nyakati tofauti wameeleza uzoefu wao katika zoezi hilo.
Katika division yetu ya ECD, viongozi wawili, mwenyekiti na mhazini, wamerudi waliokuwepo, lakini kiongozi mpya aliyechaguliwa ni upande wa katibu mkuu wa division yetu ya ECD, Mchungaji Musa Mitekaro ambaye anatokea Tanzania. Na basi katika uzoefu huu nao tunaona Mungu akiongoza kazi yake, kuona ni nani awe zamu nyakati fulani. Na basi kanisa ni vyema kupokea hiyo hekima ya Mungu aliyoiona kupitia kikao kikuu na session kuu ya kanisa ulimwenguni. Natoa mwito kwa washiriki wa kanisa, kwanza kabisa katika union yetu ya Kusini mwa Tanzania na union zingine duniani na kanisa kwa ujumla katika ulimwengu, ya kwamba ni vyema kuendelea kuwaombea viongozi wetu waliochaguliwa na watakaochaguliwa baada ya hapa katika ngazi mbalimbali za kanisa, lakini pia ni kuendelea kuwasikiliza wanapoleta mashauri na maongozi mbalimbali, kwa maana tunaamini ya kwamba kwa sababu ya maombi mengi yaliyofanyika katika siku 40 za maombi, Mambo mengi yamefanyika na tunaamini waliopatikana watakaopatikana ni uongozi wa Mungu kwa hekima yake.
Mimi niseme nashukuru kwa sababu tumepata upendeleo maalum wa kuweza kushiriki uchaguzi wa mwaka huu 2022, ingawa sikuweza kufanikiwa kufika kule Marekani, lakini najisikia kwamba nimehusika vizuri kabisa kwa sababu nilikuwa na haki zote za kuweza kupiga kura na kuweza kuchangia. Maana kuna wakati mwingine ilibidi unaweza ukatoa hoja ukiwa hapa na inasikilizwa na watu wote wa dunia nzima wanakusikiliza na walioko pale mkutanoni wanakusikiliza. Kwa kweli maarifa yameongezeka. Biblia inavyosema kwamba maarifa nyakati za mwisho yataongezeka ni kweli. Kwa maana tukio tu hili peke yake limetukumbusha kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Japo kwa kweli mambo ya teknoloji yana faida na hasara zake, lakini kwa hili niweze kuchukulia upande wa faida, kwa sababu sisi tumehudhuria kikao vizuri kabisa na tumeendelea kuchagua viongozi wetu. Tumechagua kiongozi wa General Conference ambayo ni Ted Wilson. Tumechagua kiongozi wa division ambayo ni Ruguri na makatibu wake na wengine. Kwa kweli tumejisikia furaha kwa sababu tumeshiriki.
Nimejifunza mambo mengi, lakini ni uzoefu wa pekee kwa jinsi ambavyo nimeweza kushiriki, kwa sababu mimi nimeshiriki kwa njia ya Zoom, sikuweza kufika pale eneo husika, lakini namshukuru Mungu kwamba nimeweza kumudu kwa asilimia kubwa uzoefu wa kufanya kazi kwa masaa ya usiku tofauti na ilivyokuwa kawaida kwa sababu ya ulimwengu wetu ulivyo.
Thoughts to make it clearer, to make it shorter, but at the same time make sure that the words are understood, the word fellowship may be replaced with membership and also to add only, and also I do move to send this question back to the committee. Thank you.
Jambo la pekee ninaloweza kusema, tunaweza kuona ukuu wa Mungu jinsi ambavyo ameongoza watu wake katika utendaji kazi wa kipindi kirefu kilichopita tangu mwaka 2015 mpaka sasa.
Wilson? Well, Mr. Chair, I don't have a problem with that if you consider that as a reminder, we already have 8 items to discuss during lunchtime in a very short period. And I'm concerned that we have some important items that we can
Lakini pia wameweza kupatikana viongozi tena watakaoweza kusimamia kazi ya Mungu kwa kipindi kinachofuata mbele.
into this specific one. But if we continue sending everything back to the committee, we won't be able not even to cover that during lunchtime.
Ninaamini kwamba kwa uongozi wa Roho wa Mungu atawaongoza watu wake kuweza kukamilisha kazi yake katika nyakati tulizo nazo na katika changamoto nyingi ambazo ulimwengu unaupitia kwa sasa.
And some important items will have to be brought back to this body in 2025.
Nilishiriki katika mkutano huu kwa kupitia njia ya kiteknolojia ya Zoom, si kwenda katika site au Marekani. Lakini huu teknolojia imekuwa ya muhimu sana kwa maana ya kwamba sisi ambao tumeshiriki katika njia ya Zoom tumeonekana kuwepo halisia katika mkutano huu, maana ya kwamba ajenda zote zilizokuwa zinasemwa, ajenda zote zilizokuwa zinajadiliwa, na sisi pia ambao wajumbe tulishiriki kwa njia ya Zoom tulishirikishwa kwa ukaribu zaidi na tulipewa fursa ya kuchangia. Ulipokuwa unanyosha mkono ulipewa fursa ya kuchangia, na kwa kituo chetu cha STU tulipewa karibu mara tatu tulipokuwa tunanyosha mkono, na tulishiriki vizuri, na hoja zetu na ajenda zetu au maoni yetu yalipokelewa na wajumbe na wale waliokuwa wanaongoza. Tunashukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho tumeshiriki kwa njia ya mtandao, na hii inaonyesha jinsi ambavyo ujumbe ambao umetabiriwa na Daniel kwamba utaenda na maarifa yataongezeka, maarifa yanaongezeka, lakini pia kanisa la Mungu linashirikishwa. Kwenye swala la kupiga kura tulishiriki kwa 100% sawasawa na wale ambao walikuwa kwenye eneo la tukio, kwa sababu katika mfumo wa upigaji kura hata waliokuwa kwenye sehemu ya tukio halisia walishiriki kwa njia ya mtandao, yani walikuwa wanapiga kura kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ushirikishwaji wa kupiga kura kwa wajumbe wote katika kuchagua au kukataa jambo fulani au hoja fulani ilishirikishwa kwa njia ya mtandao kwa watu wote waliokuwa sehemu husika na sisi ambao tulikuwa kwenye sehemu ya Zoom. Na tunashukuru Mungu kwamba kwa asilimia kubwa mambo ambayo tuliona kwamba yanaweza kuwa na changamoto au yakarudishwa na kamati ili yajadiliwe yalionekana kukubaliwa kwa kupitia kura, kwamba zilipokuwa zinagoma kwamba zale za hapana zilipozidi za ndio, basi hiyo hoja ilirudishwa kwa kamati husika ili kuishughulikia. Shukuru Mungu kwa kuongoza hii kamati, na tunaamini kwamba kwa kipindi hiki cha miaka mitatu iliyobaki kutimiza tena konkwiniamu nyingine ya kufikia 2025 tutashirikiana kuendeleza kazi ya Mungu pale ambapo imeanza kwa kupitia kauli mbiu ya nitakwenda.
Na mhongereni watumishi wa Bwana kwa uteuzi huo, na sisi tunawatakia kila laheri katika kumtumikia Mungu katika miaka hii mitatu ya utume. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Watu wapatao 30 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo katika kituo cha utume mkoa wa Kusini kisiwani Pemba, ikiwa ni matokeo ya effort ya nyumba kwa nyumba iliyofanyika kwa majuma mawili katika kisiwa hicho. Tupate taarifa zaidi.
Watoto kama mimi, watoto kama mimi. Yesu apenda watoto kama mimi, mi. Wewe, Yesu apenda watoto kama we, we, we. Yesu apenda watoto kama we, we, we. Watoto kama wewe, watoto kama wewe. Yesu apenda watoto kama we, we, we.
Pemba imepata neema ya pekee baada ya mahubiri ya nyumba kwa nyumba kwa majuma mawili, sababu ambayo imetufanya sisi kuwepo hapa visiwani Pemba.
Tumebarikiwa sana kuungana na timu ya wainjilisti ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa takriban wiki mbili kwenda nyumba kwa nyumba, na kwa kweli tumeona mkono wa Bwana. Kama wakurugenzi wa idara ya mawasiliano, tunaamini ya kwamba ndiyo tunafanya uinjilisti kupitia vyombo vya habari, lakini tunaamini kwamba kanisa letu la Waadventista wa Sabato lina njia nyingi za kufanya utume, mojawapo ikiwa ni njia ya kwenda nyumba kwa nyumba.
Tumeshiriki personal, yani sisi wenyewe tumekuja kuwa washiriki wa kazi, sio kama vile ambavyo huwa tunakaa nyuma ya kamera na nyuma ya microphone kutangaza ujumbe. Hapa tumeingia nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, milimani, nchi kavu, majini, kuhakikisha kwamba tunawafikia watu na kupata yale mawasiliano ya moja kwa moja nao wanapokuwa wanakata shauri kumfuata Yesu.
Wazo hili lilikuja, Pastor Ungani ni rafiki yangu wa muda mrefu. Wazo hili lilikuja tukikumbuka kipindi cha nyuma, namna ambavyo tulikuwa tunafanya uinjilisti wa vitabu, Pastor Ungani akiwa kule Norway, mimi nikiwa kule Canada, na baadaye wazo likaja kwamba tulikuwa tukifanya kazi ile ya uinjilisti wa vitabu nyumba kwa nyumba, lakini kwa nini tusiungane na timu kule Pemba kwenda nyumba kwa nyumba? Na kwa kweli imekuwa ni mbaraka wa pekee sana.
Watu wengi wamejitoa. Kabla ya siku ya leo tulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamekata shauri kubatizwa, lakini kutokana na sababu mbalimbali basi watu 28 tayari wenyewe wameshafanya viapo na punde tunakwenda kuwabatiza katika ule ubatizo wa Biblia.
Moja ya vitu ambavyo vilinigusa sana Pastor Ungani ni na mtazamaji ni pale ambapo tulitembelea nyumba moja na tulipofika pale hakukuwa na mtu yeyote. Tukakaa tukawa tunaongea, tukaomba, na tulipoondoka na timu njiani tukashangaa tunakutana na huyu mtu alikuwa anarudi nyumbani, na tuliongea naye, tukaongea naye, na mchungaji Ungani akatoa wito, yule bwana akajitoa kubatizwa.
Ya siku ya leo tumebahatika kuwa na effort ambayo imedumu kwa wiki mbili, ambayo kila kituo kilikuwa na wiki moja ya effort, na kule mkoani tumehitimisha effort jana, ambapo leo tumebahatika kuwa na roho 10 ambazo zimempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana, tunaomba roho hizo tuendelee kuziombea ili Mungu azibariki na ziweze kukua katika maisha ya Kikristo.
Katika effort yetu ya nyumba kwa nyumba tumefanikiwa kubatiza watu 15. Tulizopitia katika effort yetu katika nyumba kwa nyumba, tulikutana na washiriki wakaeleza mambo mbalimbali kuhusu dini hii na jinsi wanavyoishi huku Pemba na wenzetu wa Pemba, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuongea nao wakatuelewa, ndio maana tukapata hizo roho 15. Toka niwepo Pemba kwa kanisa la Makangale haijawahi tokea.
Amani sana kubatizwa, yaani kuzaliwa siku ya kuzaliwa mara ya pili. Nilikuwa na furaha sana toka niambiwe kwamba kuna ubatizo siku kama ya leo hii. Kwa najisikia amani sana. Nisikia furaha leo.
Zipo shuhuda nyingi sana hapa Pemba, kazi ambayo imefanywa na wainjilisti waliopita nyumba kwa nyumba sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Tunashukuru kwa jitihada za watu ambao usiku na mchana wanapambana kuifanya mioyo ya watu wengine kumkubali na kumkiri Kristo kama Mwokozi wa maisha yao.
Natoa wito kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye anahitaji kusapoti kazi ya utume Pemba. Mungu akubariki sana. Karibu jiunge na jeshi kubwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Barikiwa unapoombea kazi hii na unapotoa sadaka zako kufanikisha utume wa Injili katika maeneo haya ya visiwani.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaangazia habari kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo kanisa la Mpanda mjini limeanza ujenzi wa jengo la ibada kutimiza lengo la mtaa huo wa kuhakikisha nyumba za ibada zinajengwa zilizo bora zinazomtukuza Mungu. Kutoka jimbo dogo hilo, Mchungaji Harun Kikiwa anatuandalia taarifa zaidi.
Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Maneno haya yametimizwa na kanisa la Mpanda mjini kwa kubomoa jengo la kanisa ambalo lilijengwa mwaka 1990 na kuanza mara moja taratibu za ujenzi wa kanisa jipya.
Na tuliweka baraza la pamoja, tukasema kwamba tutakuwa na umoja wa ujenzi ili kuboresha nyumba za ibada, kiasi kwamba hata kama jengo la kanisa ni dogo, liwe zuri la kupendeza linalovutia, ambalo kwa lenyewe tu pamoja na udogo wake, lakini liwe ni injili kwa watu wanaolizunguka. Lakini kwa kanisa hili la Mpanda ambalo ni mojawapo ya hayo makanisa sita, tuna mpango na tunaendelea nao wa kujenga kanisa kubwa kabisa. Hapo nyuma yangu kinachoonekana ni ofisi ya mchungaji, ofisi za maafisa, ofisi za wakuu wa idara, kanisa la watoto na ukumbi wa mikutano mbalimbali. Lakini maeneo haya niliyosimama kwenda huko nyuma na mbele yangu ni eneo ambalo litasimama kanisa kubwa lenye kubeba watu chini na juu takriban kama 1000 hivi. Tujaanza kusimamisha ujenzi, lakini tumeshakusanya material zote. Tutaanza kusimamisha hizi nguzo. Wito wangu ni kwamba watu wa Mungu tujenge nyumba za ibada nzuri bora ambazo zinamtukuza Mungu wetu wa mbinguni.
Umuhimu wa kulibomoa kanisa hili, kwanza lilizeeka, lilipoteza hadhi yake sasa ya kuwa kanisa. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa kuanzisha jengo jipya ambalo sasa litaendana na wakati uliopo sasa. Wakati huu tunaabudia kwenye jengo lililoko nyuma ya hili jengo ambalo lina ghorofa moja tayari, na humo ndani jengo hilo baada tutakapohama litakuwa ni ofisi ya mchungaji, ofisi za wakuu wa idara pamoja na kanisa la watoto upande, lakini juu ya ghorofa kutakuwa na ukumbi wa mikutano. Gharama inayotarajiwa kwa kanisa hili sasa ni bilioni 1, inagharimu bilioni 1 na milioni 700. Mkakati uliopo sasa ni washiriki ndio wanachangia, wanatoa mapato yao, wamepewa magoli na wanaenda vizuri. Kila mwaka wanapewa magoli mapya na wanatoa, na kwa maana hiyo ni kwamba tunaweka kwamba washiriki watafikisha mahali, lakini kama kutatokea msaada mwingine wowote au pato lingine lolote tutaliongezea kwenye pato la majengo haya. Matazamio yangu ni kwamba baada ya miaka miwili liwe limekamilika.
Kwamba washiriki tuungane pamoja, tupige umoja, tumjengee Mungu kanisa ili Mungu aabudiwe mahali pazuri na sifa ya mbingu inyanyuliwe katika mkoa wa Katavi na Bwana ainuliwe. Kwa hiyo ninatoa wito hata makanisa yale mengine ambayo yamechoka choka, hakikisheni kwamba jamani, ndugu wapendwa, mnafanya jitihada zote kumjengea Mungu kanisa popote pale mlipo, ili kanisa limuinue Mungu katika maeneo yenu mnayoishi.
Kutoka hapa hapa katika viwanja vya kanisa lililojengwa mwaka 1990 na kubomolewa sasa na hatimaye ujenzi wake kuanza rasmi mwezi huu wa sita. Kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari hiyo kutoka huko Mpanda, na hongereni sana wanampanda kwa kazi kubwa hiyo ya ujenzi wa kanisa. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Nuru mtaa wa Mazimbu limekusanya zaidi ya shilingi milioni 7 katika ibada maalum ya changizo la ujenzi wa nyumba ya ibada katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Ibada maalum ya changizo la ujenzi wa nyumba ya Mungu imeongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mgwabi. Askofu Mgwabi amezungumza na waumini kisha kueleza namna ambavyo mwamko wa ujenzi wa makanisa umekuwa ni mkubwa katika maeneo mengine, hivyo ameomba waumini kushirikiana kwa kutoa sadaka zao ili ujenzi wa kanisa hilo uweze kukamilika.
Siku hizi kila Sabato karibu tunaenda katika matukio haya. Watu wameamuka kujenga makanisa. Ukienda Dar es Salaam huko vikanisa vile vya zamani wanakanyaga chini wanajenga makanisa. Maana wamepokea lile neno linalosema kubadili taswira. Kote huko tunakoenda, kitu kimoja nikagundua, ndio nataka nikiseme, ni hiki. Kumbe wanaojenga kanisa ni wale wa pale. Bwana asifiwe sana. Hao tunaotoka nje tunakuja tu kuwabariki, ila wajenzi ni ninyi wenyewe, kanisa la Nuru.
Mwinjilisti Andrew Chikwandi ni mgeni rasmi kutoka eneo la Njombe. Yeye amebarikiwa kushirikiana na waumini wa eneo hilo katika kutoa sadaka zao ili kumjengea Mungu nyumba nzuri ya ibada.
Kwa ujumla nimefurahishwa kwa ajili ya washiriki kujitoa kwao na kwa ajili ya wingi wa watu ambao wamekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linajengwa mahali hapa na ununuzi wa kiwanja unafanyika. Na mimi kama mgeni rasmi limegusa moyo wangu, na kwa sababu tunapofanya kazi ya Injili tunaamini kabisa kwamba watu wengi wataingia katika kanisa hili, wengi sana.
Katika mianzo ya Injili, kanisa hili liliitwa Dark City, na hii ni kutokana na historia ya eneo hilo, lakini uongozi ukabadili jina hilo kisha ukaita Nuru.
Wakaona kule Dark City tunahitaji kupeleka nuru, na ndipo likatengwa kanisa likaundwa kanisa la Nuru mwaka 2018, na baada ya mwaka mmoja lilipangwa kuwa kanisa, na lilipangwa kwa kuzingatia ukuaji wa kazi ya Injili na hitaji la kusogeza huduma kwa watu.
Kumbe kanisa la Nuru ambalo mwanzoni lilikuwa ni eneo ambalo wanasema ni dark city, yani eneo la giza, watu wengi walikuwa wakifanya mambo ya ajabu. Lakini sasa kutokana na uwepo wa kanisa hili, naamini kabisa kwamba mahali hapa patabarikiwa sana, na niwatie moyo washiriki wa Nuru waendelee kusimama kidete na kushikamana, kwa sababu wajenzi wa kanisa ni wao.
Kanisa la Nuru linahitaji milioni 150 liweze kukamilika. Katika kusapoti hili, ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania nayo imetoa kiasi cha shilingi milioni 1.5 kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Nuru. Mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hiyo. Na mtazamaji, habari hiyo sasa inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kusikia mengi zaidi.
Naam, asante sana Spora Mseri, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George Na Kivulini aliyo natoka katika eneo hili la ofisi za jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Leo tunakwenda kuzungumza na Tadei Mwakalimbile, huyu ni msanifu picha katika kituo cha Hope Media. Tupo naye na tunakwenda kuzungumza naye siku ya leo. Nikukaribishe sana katika wasaa mzuri wa Kivulini. Tadei, karibu sana.
Asante sana brother.
Habari ya uzima?
Salama, uko poa?
Mimi niko vizuri kabisa, hongera kwa majukumu ya kazi.
Asante sana brother, tunamshukuru Mungu anatufanikisha tunakamilisha kazi. Yeah.
Sawa. Tuzungumze kidogo kuhusu usanifu picha. Tunatamani tufahamu historia yako kidogo, unaweza ukatueleza?
Yes, amna shida. Ya historia yangu kwa ufupi sana. Mimi nimesoma kwenye chuo cha uandishi wa habari Morogoro, kinaitwa Morogoro School of Journalism. Hapo ndo safari yangu ya masuala ya kuzalisha picha, kushoot video ndo ilianzia hapo. Hiyo ilikuwa mwaka 2015. Nilianza pale diploma nikamaliza mwaka 2018. So nilivyomaliza, kwa bahati nzuri chuoni pale nilikuwa nasoma na dada mmoja anaitwa Joyce, yeye alikuwa ni Mwadventista Msabato. That time mimi nilikuwa sio Msabato, nilikuwa na sali kwenye madhehebu mengine. So wakati tunamaliza chuo pale, kila mwanafunzi anatakiwa kutafuta sehemu ya kwenda kufanya field. Sasa akaniambia pale ofisini kuna studio ya TV na radio pale ofisini kwetu Sabato. Nikamwambia basi hamna shida, mimi nikienda kufanya kazi huko kwenye taasisi ya dini nadhani ndo nitaelewa zaidi. Basi nikaja kwenye taasisi ya dini ndo nikaanzia safari hapo, nikafanya field hapo, nikamaliza field, lakini nikahitajika tena kurudi kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. So safari ikaanza hapo, tukaanza kushoot video, kuedit kwa ajili ya utume wa kanisa na vitu vingine vikawa vinaendelea taratibu.
Sawa, unajisikiaje kufanya kazi katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato?
Actually najisikia vizuri sana. Kwanza tuna historia ndefu sana na hili kanisa, especially mimi binafsi, kwa sababu nimebatizwa humu humu kanisani. Nilivyoingia 2018 nikabatizwa 2019. Baada ya kupokea mafundisho tofauti tofauti, kwa sababu ukiwa unafanya kazi pia kuna muda wa kupata mafundisho tofauti tofauti kutoka kwa wachungaji, kutoka pia kwa wainjilisti wa vitabu na vitu kama hivyo. Kuna vitabu pia ambavyo unakuwa unanunua unasoma, so vile vitabu vinakufundisha kitu fulani. Sasa mimi nilivyokuwa navifuatilia hivyo vitabu na kusoma, nikaona kwamba imani yetu iko sawa kabisa. So nikafikia hatua ya kubatizwa. Ilikuwa tulienda Doma, nadhani nilienda kikazi huko Doma. Kwenda kule Doma, it's an interested story kiukweli, kwa sababu mimi wakati naenda kule nimeenda kikazi kufanya kazi. Kulikuwa na pastor anafanya kazi kule, alikuwa ni Pastor Mwakasweswe kama sikosei. Basi tulivyoenda kule tukakutana naye pastor, akawa yuko kikazi pale, alikuwa anafanya huduma fulani hapo, nadhani ilikuwa ni huduma ya kutenga kanisa kutoka kundi kwa kanisa. Basi na mimi nilikuwa hapo, kuna watu walijitoa kubatizwa na mimi nikiwa mmoja wao katika wale waliojitoa kubatiza. Pastor mwenyewe alikuwa amekuwa surprised sana kuniona na mimi niko mbele pale. Basi mambo mengine yakaendelea hapo, nikaenda nikabatizwa na mpaka leo mimi ni Mwadventista Msabato na ni mshiriki wa kanisa la Misufini Morogoro.
Hongera sana.
Asante sana brother.
Sawa, na tunapozungumza hivi sasa dunia imehamia kwenye platform digital. Watu wengi wanatazama vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Pengine nyinyi kama Hope Media CT mmejipangaje basi kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele kupitia mitandao hiyo ya kijamii?
Okay. Kwanza kama Hope Media CT mimi napenda kumpongeza mkurugenzi wa mawasiliano Pastor William Izungo. Yuko active sana kwenye swala la digital system. Yani pastor sijajua amesoma wapi masuala ya digital, lakini yuko vizuri sana and I appreciate him kabisa yani. Kwa sababu ukizungumzia masuala ya social network, yeye ndo yuko namba moja sana, anatusisitiza kila siku kwamba social network za kanisa zipo, so zinatakiwa zifanyiwe kazi day to day. Kwa hivyo kama sasa hivi kwenye YouTube hizi siku 40 za maombi, kama ulikuwa unafuatilia kwenye YouTube yetu utaona kuna YouTube mpya tumefungua ya kwetu sisi kama Hope Media ST. Hapo mwanzoni hatukuwa nayo. Tulikuwa na YouTube account ambayo ilikuwa ni ya kanisa ya East Central Tanzania Conference. Ile ipo kama yenyewe ilivyo, lakini pia kama media tunatakiwa kuwa na YouTube yetu. Kwa hivyo tumefungua YouTube yetu na kitu cha kwanza ambacho tumeanza nacho ni siku 40 za maombi. Kwa hivyo utaona mwenyewe kwamba hizi siku 40 za maombi katika ile YouTube channel yetu tuna followers zaidi ya 1000 na kuendelea. Yani katika hizi siku chache tu ambazo tumefungua hiyo account. Lakini pia viewers wako wengi. Sasa hivi tunaelekea kwenye 2K to 3Ks. Kwa hivyo yote haya ni matokeo ya Pastor William Izungo kutusisitiza kufanya hiyo kwa wingi sana. Yeah.
Sawa, na mmejipangaje basi kuhakikisha huu unakuwa ni mwendelezo, kwa sababu tumeona mmeanza na siku hizi 40. Siku 40 zimeisha. Pengine tutarajie kuna vipindi pamoja na programu nyingine mbalimbali ambazo mtaziendeleza kupitia digital platform.
For sure kabisa, kwa sababu Kwanza tuna material nyingi zipo store tu, hatujazi publish popote. Kwa mfano tuna hizi short films ambazo tunakuwa tunashoot. Ziko nyingi sana. As a story from the Bible ziko nyingi sana ambazo tumeshoot. Some of them tushazionyesha, tukikutana kwenye masuala ya mawasiliano, tukikutana huwa tunaonyeshana uzoefu tofauti tofauti. Kwa some of them tumeshazionyesha gain, tulikuwa na gain ambayo ilifanyika Morogoro, Morena, zimeonekana sana hizo spots, lakini pia kulikuwa na gain ambayo imefanyika Mwanza, pia hizo spots zilionekana.
Sawa, tunapoelekea kuhitimisha Tadei, pengine unatamani mwambie nini sasa mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa kupitia huu wasaa mzuri wa Kivulini kupitia Mbiu ya Kusini?
Okay. Mtazamaji ambaye ananitazama sasa hivi anafuatilia Mbiu ya Kusini, mimi nasema tu awe mchangamfu sana kwenye platform hizi za social networks, hasa hasa ikiwa YouTube. Kwa mfano kama sasa hivi uchaguzi umeendelea huko Marekani, kama uko kwenye social networks sidhani kama unaweza ukapata kwa haraka zaidi, kwa sababu muda mwingine mtu unakuwa upo kazini, lakini kuna matukio yanakuwa yanaendelea. So ukiwa karibu sana na hizi social media zetu, kwa mfano Hope Media CT, lakini pia ukiwa karibu na Hope Channel Tanzania, ukiwa karibu na East Central Tanzania Conference, nadhani kuna vitu vingi ambavyo unakuwa una gain kwenye platform zao. So mimi ninachomsisitiza sasa hivi dunia imehamia kwenye digital. So mtazamaji pia naye ajaribu kujiswitch kuwa digital zaidi. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Tadei Mwakalimbile kwa muda wako.
Yes, asante sana brother. Nashukuru.
Mungu akubariki na nikutakie majukumu mema.
Asante sana brother.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa Tadei Mwakalimbile. Huyo ni msanifu picha katika kituo hiki cha Hope Media ICT. Na mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Mark wa Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Aketie mahali pa siri pake yeye aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pako, naam, 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita, nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Imanueli, Mungu pamoja nasi. Matofaa ya dhahabu na Pasta Tofa.
Mchungaji mmoja alikuwa anahama kutoka katika eneo alilokuwa anaishi, na mchungaji mpya alikuwa anaingia katika eneo hilo ambalo mchungaji huyu anayehama alikuwa anachunga. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kukabidhiana kazi na eneo ambalo mchungaji alikuwa anaishi katika ile nyumba na mambo yote yaliyohusika na lile eneo. Kwa hiyo mchungaji akamwambia, ninaondoka na vitu vyangu vyote, lakini nitaacha kitu kimoja ambacho hata wewe kitakufaa kwa kazi. Yule mchungaji alikuwa alikuwa na farasi. Hivyo akamwambia, nitakuachia farasi, na huyu farasi si mgumu kumtumia, maana nimemfundisha na nimemfundisha maneno ya Kikristo. Kwa mfano, ukitaka atembee unamwambia Bwana asifiwe, na ukitaka asimame unasema amina. Kwa hiyo utafanya hivyo tu na farasi anatii. Na ukitaka atembee kwa spidi unaongeza, unasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo atatembea kwa spidi kali zaidi. Ukisema amina atasimama. Ukitaka atembee kwa spidi kali zaidi utasema Bwana asifiwe, na atakimbia, atakimbia, atakimbia. Na ukitaka kusema sasa simama, utamwambia amina, atasimama. Yule mchungaji alifurahi kwamba huyu farasi si mgumu kumtumia, na mchungaji akamwambia panda juu ya farasi alafu sema Bwana asifiwe. Akapanda juu ya yule farasi, yule mchungaji mgeni, na akasema Bwana asifiwe ya kawaida. Yule farasi akaanza kutembea. Mchungaji akafurahi. Aliposema amina, farasi akasimama. Akasema Bwana asifiwe ya nguvu. Farasi akaongeza spidi. Akasema amina, akasimama. Akafurahi, akasema sasa ngoja niseme ile Bwana asifiwe ya nguvu zote ili akimbie. Mchungaji akashikilia zile kamba vizuri na kisha akasema Bwana asifiwe kwa nguvu zake zote. Farasi alikimbia, alikimbia, alikimbia. Tamaki mchungaji anakuja kugundua kwamba farasi alikuwa anaelekea kwenye korongo, na mchungaji akiwa anatetemeka juu ya ile farasi akasema amina kubwa. Aliposema amina, farasi alikita miguu yake katika kona kabisa za ule ukingo wa lile korongo refu. Mchungaji akiwa anatweta kule juu ya farasi akamshukuru Mungu tena kwa kusema Bwana asifiwe.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.
Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana. Mnaonipata mseme amen. Nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote za dunia. Ninatoa wito kwa wanaojenga makanisa kokote, hata kama nyumba haisemi inapaswa kuwa kubwa mno. Mnanielewa lugha iliyotumika hapa? Si mmeona sasa hivi nabii jambo lake halianguki, si mmeona jamani? Sasa kama ingepigia kelele hapa, imani ingetoka wapi ndani yangu? Wote mnaojenga makanisa, iwe mjini iwe kijijini, ninawapa habari hii. Nyumba kwa ajili ya Mungu haijalishi ukubwa wake, wazee, size yake haijalishi, lakini inapaswa kuwa nzuri mno.
Neno nzuri tu, kivumishi hakikutosha, kikaongezewa kielezi. Siku hizi hata Waswahili hawapo, wanakikosea sana. Neno nzuri ni kivumishi, adjective, na nzuri sana mno ni kielezi, adverb. Yaani hakuna lugha ya kuonyesha iwe nzuri namna gani mno, yenye sifa ya fahari katika mataifa yote. Ndio maana Mungu anaifanyia mchero. Yaani mungekosea Mwenge na mmefanya vizuri, mmeicheza hapa. Niwaulize swali, hii nyumba ni nzuri mno yenye sifa iliyochezwa hapa? Aha. Au ni relative, mtazamo ni relative. Lakini kwa kweli ni nzuri mno. Kwa hiyo Mungu akasema ninataka nifanye makao na wanadamu. Mimi Yahwe Mwenyezi Mungu ninakaa mbinguni na dunia yote ni yangu, lakini nataka nitembee katikati ya Israeli. Wanifanyie makao, wanifanyie maskani, nikae kati yao. Watu wa Mwenge, kwa kujenga nyumba hii Mungu anataka kukaa kati yenu. Usimudhalilishe Mungu kwa kuweka kitu cha ovyo. Nimechunga makanisa ya mjini na kijijini. Nilienda mahali fulani nikakuta kakanisa kabovu kabaya, kamezekwa vibaya, madirisha hayapo, venti mule ndani haipo, watoto wanalia kwa kukosa hewa, hata akinyonyeshwa analia tu. Mzee wa kanisa akasimama akasema, mapepo na yashindwe kwa jina la Yesu. Kumbe sio mapepo, hawana hewa. Na mimi nilipoingia nikaanza kupiga chafya, kanisa baya. Lakini nilipotazama mbele kwenye kibweta pameandikwa dunia yote ikae kimya mbele ya hekalu la Bwana. Nasema watu wana utani. Yaani hili nalo kwake. Anyway, kwa sababu nilikuwa mchungaji mpya, Sabato iliyofuata nikawaita, nikawaambia kesho tunabomoa. Na tukabomoa kabla ya kuweka hata shedi, tukawa tunasali chini ya mti. Mzee mmoja akasema, sasa kama pasi unabomoa nyumba ya Mungu, mimi sikuelewi. Mimi siko nasema kabla sijabomoa nyumba wewe utakuwa umebomolewa na Bwana. Silete utani hapo. Nenda naita baraza sasa hivi uzee ukutoke. Ubaki raia. Hatutaweza kuwa na kiongozi wa design hii. Akasema nimekubali pasa, haya chukua shoka twende. Tukakapiga chini. Kakaanguka. Leo wana kanisa la Marumaru zuri mno kijijini.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale yote tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mchungaji Ruguri achaguliwa tena kuongoza ECD. Watu 30 wabatizwa kwa efort ya nyumba kwa nyumba kisiwani Pemba. Katika habari za kimataifa, Mchungaji Ted Wilson achaguliwa tena kuongoza konferensi kuu ya ulimwengu. Na katika habari za muziki na maburudisho, Echoes of Victory wawafikia wengi kupitia mitandao ya kijamii. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limefanya uchaguzi wa viongozi wapya watakaoongoza kanisa hilo kwa kipindi cha miaka 3 hadi kufikia mwaka 2025. Na Etwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Kanisa hilo limekuwa na utaratibu wa kufanya uchaguzi wa viongozi wapya kila baada ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo kama taasisi mwaka 1863. Jambo ambalo limekuwa tofauti kwa kipindi hiki cha miaka 7 tangu mwaka 2015, ambapo hapo awali uchaguzi huo ulipaswa kufanyika mwaka 2020, lakini kutokana na janga la COVID-19 uchaguzi huo uliahirishwa kwa miaka miwili na hivyo umefanyika mapema Juni 11 huko St. Louis, Missouri nchini Marekani. Mkutano huo wa 61 ulimchagua Mchungaji Ted N.C. Wilson kuwa kiongozi mkuu wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni, huku katibu mkuu akichaguliwa kuwa Mchungaji Eton Kohler na mhazini mkuu kuwa Bwana Paul Douglas. Pia mkutano huo ulichagua wasaidizi 7 wa Mchungaji Ted Wilson sambamba na wakurugenzi wa idara mbalimbali ndani ya kanisa hilo. Miongoni mwa wakurugenzi waliochaguliwa ni pamoja na Busi Kumalo kutoka katika divisheni ya Kusini mwa Afrika ukanda wa Bahari ya Hindi, na kabla ya hapo Busi Kumalo alikuwa mkurugenzi wa idara hiyo ya vijana kwa divisheni yake huko Kusini mwa Afrika. Mkutano huo pia umechagua viongozi wa divisheni mbalimbali ulimwenguni kwa kanisa hilo, ambapo wataendelea kuchagua viongozi wengine mbalimbali.
Asante sana, naitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Juma hili tunaungana na Baraka George ambaye ametuletea kundi la waimbaji waitwao Echo Victory. Hawa ni kutoka SUA ambao wanatumia mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe wa neno la Mungu. Na hebu tuwasikie kupata mengi zaidi.
Moyo wangu wanyenyekezwa na nguvu zako, moyo wangu watamani kukusifu. Umenitendea mambo makuu, nitaimba sifa zako milele. Moyo wangu wanyenyekezwa na nguvu zako, moyo wangu watamani kukusifu. Umenitendea mambo makuu, nitaimba sifa zako milele.
Kikundi hichi kilianza Disemba mwaka 2018 kikiwa na watu watatu tu. Kwa kipindi hicho waanzilishi walikuwa Mika Mavanza, Naomi Chacha na Yvonne Daniel. Kikundi kilianza kama tu kutimiza hitaji ambalo lilikuwepo kwa kipindi hicho. Hapakuwa na kikundi cha uimbaji katika TUCASA SUA. Kwa hiyo wakaona ni jambo jema waje na kikundi.
Sifa zako umenitendea mambo makuu, nitaimba sifa zako milele. Utenda kazi wako wanistaajabisha, hata kama sielewi, nitaamini utanitendea mambo makuu, nitaimba sifa zako milele.
Tunao mpango mkakati mkubwa sisi kama Echoes of Victory Tanzania, nao ni kushiriki neno la Mungu na watu wengine kupitia njia mbalimbali, ikiwemo kushiriki nyimbo zetu kupitia platforms mbalimbali za social media ikiwemo Instagram pamoja na YouTube. Lakini mbali na hivyo ni kushiriki mikutano mbalimbali ya uinjilisti, kwenda kuimba kwenye makambi pamoja na mialiko mingine itakayokuwa inajitokeza.
Sifa zako umenitendea mambo makuu, nitaimba sifa zako milele. Nitaimba sifa zako Bwana, nitaimba sifa zako Nitaimba sifa zako milele.
Kikundi hiki cha Echoes of Victory Ministry Tanzania kinapatikana mkoani Morogoro katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, lakini pia katika mitandao ya kijamii unaweza ukatupata kupitia YouTube na Instagram kwa jina la Echoes of Victory Ministry Tanzania.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za kivulini, na hongereni sana vijana wa SUA kwa kumtumikia Mungu kwa kutumia karama zenu za uimbaji. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Maoni yake Elia Makali wa Singida, Tanzania, yeye anasema unapopatwa na changamoto au tatizo fulani, pale unapoona umeshindwa kuitafutia ufumbuzi, omba msaada kwa mtu mwingine ili uweze kutatua changamoto hiyo. Na maoni yake Agustino Ndola wa Tegeta, Dar es Salaam, anasema unapoanzisha jambo likazania mpaka likamilike, na ukishindwa tafuta mtu mwingine mwenye hekima akusaidie ili litimie. Ukikimbia tatizo huwezi kutatua tatizo. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media Studio hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Na tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mputi Kusekwa. Kwaheri na Bwana akubariki, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Basi shairi lingine ambalo limeandikwa na mchungaji huyu Christopher Mwashinga linapatikana katika kile kile kitabu cha Tumaini Lenye Baraka. Ni shairi lile la 28 katika ule ukurasa wa 68, na linasema watafuta ya dunia. Usiku pia mchana watafuta ya dunia, hayo yamejaa laana, ingawa yanavutia, yawaumiza vijana na wazee pia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Yawaumiza vijana na hata wazee pia. Wengi walikufa jana na leo hawajafikia, na wewe usipojikana kesho hautaifikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Takufaidia nini ukiipata dunia na vyote vilivyo ndani unavyofikiria, ukapoteza nishani Mungu alokuandalia? Yatafute ya dunia, mambo yasiyochakaa. Kwa nini hutulii unapotazama njia, na wala upangilii unaanza kukimbia? Wajifanya mtalii na kumbe hujatulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Wajifanya una pesa kwa mavazi kuvalia, unajifanya watesa pombe kali kutumia, unajiita profesa unga mwingi kubugia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa.
Ukiwaona wavulana moyoni unazimia, ukiwaona wasichana moyoni unawafia, kama kichaa mchana nguo unawavulia, yatafute ya milele mambo yasiyo chakaa. Utu wako wa thamani Mungu alokupatia, si utupe matopeni mbwa wanapopitia, au pale jalalani wanapokusanyikia, yatafute ya milele mambo yasiyochakaa. Mpe Yesu moyo wako, mpe na hutajutia. Acha awe Bwana wako, kwa kuwa alikufia. Damu yake dawa kwako, damu kukusafishia. Yatafute ya milele mambo yasiyochakaa. Ataziondoa dhambi moyoni akiingia, hata uzima utambi wako unaofifia. Atajibu lako ombi, kwani anakusikia. Yatafute ya milele mambo yasiyochakaa. Wokovu wenye thamani bure atakupatia, tajiri na masikini wote aliwafilia. Pita njia ya mbinguni, achana na ya dunia, yatafute ya milele mambo yasiyochakaa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni ombi langu kwamba utafute ya milele mambo yasiyochakaa. Asante sana, na Mungu aweze kukubariki unapobarikiwa na mashairi haya.